Kati ya orodha ambazo zipo katika maandiko matakatifu, hii ni orodha ya ajabu sana ukitafakari. Hapa ni baada ya Yesu kutundikwa msalabani, kabla ya kutoa neno lake la mwisho na kusalimisha roho yake. Mashujaa wote na wenye nguvu, wengi wenye maarifa na ufahamu, waliojipambanua kutaka kumhoji na kumuuliza maswali, waliomwendea nyakati mbalimbali kuandamana naye na kumsikiliza, hapa hawakuwepo. Tunapewa orodha ya wanawake ambao katika kujenga hoja walikuwa ni wakina mama waliomsindikiza mama yake katika uchungu. Ule ushujaa kina mama ile. Kina mama mnakuwaga na companion, sivyo? Msibani mnavaa vitenge, kanga, mnakwenda hospitali, anaumwa mtu mnaandamana, mnakwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni kikundi cha companion ya mama yake na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Kwa nini wako hapa? Wako hapa katika orodha. Wengi inaonekana ni watu ambao sio mashujaa, wanaoweza kustahimili kuhimili mikiki mikiki ya kutwa nzima ya mahangaiko ya mateso mpaka kufikia kwa wakati huu. Hawakuweza kuwa katika kundi la maaskari kadiri ya tamaduni za wakati huo za kushuhudia mahangaiko na mateso ya Kristo, lakini ni uvumilivu wao na imani yao kwa Kristo, zaidi ni mapendo yao. Sasa kwa Kristo ndio mapendo kwa Mungu yaliyowafikisha katika hatua hii ya wakati huu wa kufika hapa. Na ndio kwa namna ya pekee Kristo anawapa nguvu ya kusaidiana na kushikamana katika hali kama hizo. Tazama, tazama. Ndio hapa tunapata tafsiri ya Maria kuwa mama wa kanisa kwa mwito wa neno hili, mama tazama mwanao. Yohana anachukua nafasi yetu sisi sote tunaokuwa na mapendo kwa Kristo na kukubali kupita katika njia za mahangaiko na hatari za sisi wenyewe pia kukamatwa na kujeruhiwa, na mwisho kutumainia katika nguvu ya msalaba. Wakristo wa Katoliki, msalaba ndio bendera yetu ya ushindi. Ndio tumaini letu la pekee tunaweza kuliangalia tukipata nguvu ya matumaini. Ndio Yohana pamoja na hawa wote wanamwangalia Yesu katika msalaba. Je, ni dhiki ama shida gani inayokukumba ambayo unatamani kuimaliza pasipo kuchota nguvu ya neema za msalaba mtakatifu? Mama wa kanisa anapewa kwetu kama njia ya kutusaidia sisi kuwa na ujasiri wa kusimama na kutazama msalaba mtakatifu. Simulizi moja la padri mmoja aliandika kitabu cha masimulizi za Bikira Maria. Sitoielezea yote kwa kina, ila nataka walau tupate kale ujumbe kake. Kulikuwa na mji ambao ulikuwa na desturi ya kufanya hija kwenda katika mlima wenye pango la Bikira Maria, na huko watu walikuwa wanasali mara nyingi katika msimu fulani, na wengi walishuhudia kupata neema kutoka katika hilo sala katika hilo pango. Na watu wengi walikuwa wanakwenda kipindi hiko cha hija kwenda kusali huko. Katika huo mji palikuwa na binti mmoja amezaliwa mlemavu wa miguu asiyeweza kutembea mwenyewe, anatambaa. Basi naye alitamani kwenda huko, lakini nyumbani kwake hawakumpa moyo wa kwenda wala hawakumpa support. Akatoka mwenyewe kwa ujasiri, akaanza safari ya kuelekea huko. Kabla ya kufika njia inayopanda mlimani, kuna mto wa kuvushwa na kuvuka. Inabidi upakiwe katika boti au mtumbwi ndio uvushwe ng'ambo uendelee na safari. Kila mtu aliyemuomba ampakie katika mtumbwi ama boti amvushe endelee na safari, alimuuliza unakwenda wapi? Sasa mimi nakwenda kuhiji kule mlimani. Watu wote walimcheka na kumdharau kwa sababu anafikiria kitu ambacho hawezi kukifanya kamwe kwa hali yake aliyokuwa nayo. Alikaa kwa muda mrefu, watu wengi wameshakwenda huko na kuendelea na safari yao ya hija, yeye anashindwa. Baadaye kwa nasibu mvuvi mmoja akasema, mimi nakuvusha, lakini najua safari hauwezi kwenda.
Akamwonea huruma, yaani kuondoa tu ile kadhia, akamchukua akamvusha ng'ambo na akamwacha huyo binti aendelee na safari. Yule binti akaanza kujikongoja. Tunaambiwa ilikuwa ni safari ya masaa kadhaa kufika huko, na wengi waliamini asingeweza. Basi alijikongoja, lakini kwa ajabu, ndio masimulizi anasema akatokewa na nguvu ya bibi fulani aliyemvusha kwa haraka kwenda katika huo mlima chini ya muda ambao watu wengi wa kawaida wanaweza kwenda. Na watu wakashangaa kumkuta yupo kule pangoni anasali. Na baadaye akarudi amejaa neema tele kwa sala zake kwa mama yetu Bikira Maria katika lile pango. Haijalishi upo dhaifu kiasi gani, haijalishi una majeraha kiasi gani ndani mwako, nia yako njema ya kuomba msaada wa mama yetu Bikira Maria, yeye daima anawanyanyua na kuwasaidia wale walio wake wanaomtumainia kujaliwa neema za Mwenyezi Mungu. Maria mama wa Kristo atuombee.